Mwanamke kamfumania mme wake anafanywa na mwanaume mwingine. Bana bana, hili ni jambo zito sana. Of course mwenyewe wakati napata hii taarifa nilishtuka sana kwa sababu bidada kuna jambo ambalo nilikuwa nimemsaidia kwa akawa amenicheki kuniletea uthibitisho kwa kuniambia kwamba amemfumania mme wake akiwa anapumuliwa, amepinduliwa. Unaweza kusema kwamba mme wake ni mchicha mwiba, design fulani hivi wanaume. Unasema wanaume fulani hivi ambao hawana msimamo, wanaume ambao wanaruhusu wanaume wengine wawaingilie kinyume na maumbile. Kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba amekuja kugundua kwamba mme wake ni shoga. Sasa amegunduaje kwamba mme wake ni shoga? Huyu bidada alinipigia simu na kuniambia, "Hey Mr. T, sielewi mienendo ya mme wangu, naomba unisaidie niweze kusoma message zake na kusikiliza call zake pasipo kushika simu yake." Kwa hiyo nikamuuliza, hilo ndo shida yako tu ambayo unaitaka? Ananiambia, hii ndo shida ambayo mimi nataka nimchunguze mme wangu kwa sababu sina uwezo wa kushika simu yake. Kwa hiyo naomba unisaidie Mr. T, nimepata taarifa kwamba wewe unaweza kulifanya hili jambo. Nikamwambia namba yangu umeipata hapa? Akasema kuna hii namba yako rafiki yangu amenipa, ameniambia kwamba ulimsaidia akawa na uwezo wa kusoma message pamoja na kusikiliza call za mpenzi wake pasipo kushika simu yake. Nikamwambia basi haina shida. Basi nikawa nimemsaidia yule bidada. So baada ya kumsaidia ilipita muda kidogo ndo akaja kunirudia kunipa sasa ushahidi kwamba je, of course kile kitu ambacho nilikuwa nimemsaidia, kile kitu ambacho alikuwa amekiomba kusoma message na kusikiliza call za mtu wake pasipo kushika simu, amefanikiwa. Ndo baadaye akaja kuniambia bwana, nimefanikiwa, lakini of course nilichokutana nacho sijakitegemea. Sasa akaanza kuniuliza, hivi nyinyi wanaume, kwa nini kuna baadhi ya wanaume mko hivi? Kwa nini kuna baadhi ya wanaume mnapenda mambo ya kike? Nikamwambia bana, mimi hiyo sielewi. Wewe nenda direct tu. Ni kitu gani ambacho umekikuta huko? Huwezi kana niuliza tu maswali kwamba kwa nini sisi wanaume, baadhi ya wanaume wanapenda mambo ya kike. So mimi sipendi hayo mambo ya kike. So kama kuna kitu ambacho umekihisi, so unataka tujadili hapa, sasa tunaweza tukajadili. Ndo akaniambia bwana, sasa baada ya wewe kunisaidia nikaa na uwezo wa kusoma message na kusikiliza call za mwanaume wangu, nilichokuja kukigundua, nilidhani kwamba hapo mwanzoni mwanaume wangu anawasiliana na mwanamke, kwa sababu walikuwa wanaitana baby sana, sijui baby nimekumisi, sijui baby natamani uje tena unipe kama ulivyonipa siku ile. So hata mwanaume unaweza ukamtumia demu wako message kwamba natamani siku fulani, natamani labda leo tungekuwa wote jioni unipe kama vile ambavyo ulikuwa umenipa ile siku. Kwa hiyo ni message tu ya kawaida. Hiyo message mwanaume unaweza ukamtumia mwanamke wako kwamba umefurahishwa na namna ambavyo alishirikiana na yeye katika kufanya lile tendo la kiutu uzima. Kwa hiyo unaweza kusema tu natamani siku uje unipe tena kama ulivyonipa siku ile. Kwa hiyo mwanamke alivyokuwa anaona hizi message, alivyokuwa akimwona mwanaume wake ana chat naye anakaa pembeni anaangalia kuna simu yake. Si message ikiingia kwa mume wake, kwake huko pia huko inaingia, anaona mwanaume wake jinsi anavyochat. Tena anachat kiromantic. Umeona huyu anasema natamani unipe kama ulivyonipa siku ile. Yeah? Jamaa message inarudi inasema kwamba nitahakikisha nitakupa zaidi. Umeona? Jamaa naye anajibu kwamba nitahakikisha nitakuonesha ufundi ambao sijawahi kuuonesha kwa mtu yoyote. So hata mwanaume anaweza kumtumia hiyo message mwanamke wake kwamba nitahakikisha nitakupa show kali kuliko show ambazo nimeshawahi kuzipiga huko nyuma. Kwa hiyo huwezi ukafikiria tofauti. So mwanamke anakwambia kwamba alikuwa akufikiria kama mume wake anaweza kuwa shoga. Sasa alikuwa anaona kwamba hizi mume wake anachat na mtu tu mpenzi wake, kwa sababu mara nyingi sana anakwambia kwamba walikuwa na chat tu hawaongei. Kwa hiyo hakubahatika kusikiliza sauti. Alikuwa akisikiliza sauti anaona ni simu tu za kawaida za michongo ya mume wake, michongo ya kazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anazipuzia. Lakini hii namba ambayo alikuwa anachat naye kimahaba mwanaume wake ndio ambayo kwa mfano imeikomalia. Sasa akaja kugundua kwamba wamepanga siku wakutane. Umeona? So akasema bwana, hebu tutakutana lodge fulani hivi, kwa sababu sasa ilikuwa ni kama lodge mpya. Ina maana kwamba anaposema kwamba katika maelezo alivyosoma kwamba walikuwa wanakutana, lakini sasa hii ilikuwa ni kama lodge mpya kutokana na kazi ambayo mume wake alikuwa amepangiwa, kwa sababu mume wake alikuwa ametoka kidogo nje ya mji. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa sasa ni sehemu mpya, kwa akamtajia location na lodge ambao watakutana huyo mtu, ni kama mazingira fulani hivi ya hoteli. Basi poa.
Ikafika hiyo siku mwanamke akasema kwamba nataka niende kumfumania mwanaume wangu nijue ni kitu gani ambacho anakifanya. Umeona? Nataka nikafumania kwa sababu alianza kuona pale mambo nyumbani yako fresh nini, yaani apewi tendo kwa wakati, hata akipewa mume wake aperform vizuri, sio kama mwanzo. Umeona? Basi kweli hiyo siku mume wake ameondoka kwenda kazini, na kumbe ndio siku ambayo wamepanga ataenda kukutana na huyo mwanaume ambaye huyo mpenzi wake ambaye mwanamke hajui kama ni mwanaume. Umeona? Wakawa wamepanga, basi of course kweli mwanamke anasema kwamba alifika ile siku akamfuatilia, akachukua gari yake ndogo akamfuatilia mume wake, lakini akafika sehemu akaona kwamba mume wangu anaweza akagundua kwa sababu hii gari anaifahamu. Sawa. Ikabidi akodi bodaboda, akapaki gari, akaenda kwa maegesho, akaegesha gari, akachukua bodaboda mdogo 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 mdogo, akamfuatilia jioni mume wake, akaona yuko na shughuli zake nini na nini, lakini kuna sehemu fulani kama hotelini alifika mume wake akalipa nini chumba. So alivyolipa chumba, mume wake akajibana pale lodge. Kwa mume wake pale ameenda amelipa chumba, akaendelea na mambo yake. Na yeye mwenyewe akaenda pale kuna daftari kujaza pale, akagundua kwamba chumba kilicholipiwa mume wake ni chumba fulani, reception pia kuna kujaza, akagundua ni chumba fulani. Yeye akaomba chumba ambacho kinakaribiana na iko chumba, so milango inafuatana. Akaenda akakaa mle ndani, akaenda tu akakaa mle ndani, akaitisha vyakula nini na nini, akahudumiwa, akabaki tu mle ndani ana watch TV. So mida baadaye baadaye hivi usiku hivi akaona chumba kinafanya nini, kinafunguliwa. Lakini sasa alivyokaa mle ndani, so akaanza kuona message kuna simu ya mume wake imeingia. So message kuna simu ya mume wake ikiingia na huko inaingia, akaona kwamba sasa ametumiwa message kwamba anataarifiwa mume wake kwamba bwana, nishafika, mimi nishafika hapa kwenye room, wewe uko wapi? So mume wake akajibu kwamba basi endelea kutulia hapo, mwenyewe nakuja. So mwanamke akagundua kwamba humu ndani tayari huyu mwanamke ameshakuja. Sasa namsubiri mume wangu akiingia naye na mimi ndo nitaingia. Basi poa. Kweli baada ya muda akashuhudia tena mlango unafunguliwa tena, akagundua kwamba mume wake ndo anaingia. Too late hapo, kuna mida kama ya saa 5, mwanamke amevumilia kabisa. Basi baada akakaa kama lisaa moja kwamba sasa hizo utakuwa anafanya fanya mambo yao ni wanaoga, baadaye ndo niende. So akaenda akagonga mlangoni. Kugonga hivi mlangoni, sauti ikasikika, nani? Akasema reception hapa. Akajitahidi akabana kidogo sauti, akasema reception hapa. Sawa. Kunyanyuka kuja kufungua mlango, alikuja kufungua mwanaume sasa. Sasa mwanamke anapofungua mlango amekuja kwa jaziba kwamba aenda kufumania, akasukuma mlango hivi. Lakini kati anasukuma hivi mlango anakuambia kwamba alikutana na sura ya kiume, akashangaa, ina maana huyu sio mume wangu, lakini sasa ashasukuma ameingia ndani. Anaingia mle ndani ndo anakuta mume wake kalala kitandani, kakaa katika mikao fulani hivi ya kike kama anamtega bwana. Mwanamke anashangaa, haelewi kwamba anamuona mume wake yuko, alikuja kufumania kwamba anamfumania mume wake, na mwanamke anakuja kushangaa kwamba mwanaume yuko na mwanaume mwenzie, yani haelewi. Anamuuliza baba fulani, ni kitu gani hiki? Mwanaume akaanza kuona aibu. Mwanamke pale akapata jazba kuona kwamba ni mambo gani ambayo mume wangu ambayo anayafanya. Akawa anaondoka. Sasa katika kuondoka, mume wake akawa amebeba taulo, amejifunga taulo, anamkimbilia kuna zile korido. Mwanamke anaondoka, anatoka hadi nje. Jamaa akasema kwamba mke wangu ukiondoka pasipo kunisikiliza mimi nyumbani sitarudi, najiua. So mwanamke alivyosikia kwa kauli hiyo kwamba sasa roho ya huruma tena ikamrudia kwamba tena huyu mwanaume atajiua afu ataniachia tena watoto, vitu kama hivyo, ndo ikabidi calm down. Ndo mwanaume akaanza kumwelekeza kwamba unajua umeniona nafanya kitu fulani, no, yani unifichie siri, yani madhaifu yangu na nini. Kumbana, akakuja kubali kwamba mwanaume akaja kukubali kwamba yeye ni shoga. Umeona? So akatoa excuse nyingi pale, lakini sasa ndio hivyo tayari ni shoga. Umeona? Sasa ndo huyu bidada kama amenipigia simu akaniambia, hey Mr. T, ile jambo nilifanikisha lakini nilikutana na kitu fulani. Of course mwenyewe nilimuonea sana huruma. So kwa mtu ambaye pia umekuwa ukitamani kutaka kusoma ama kusikiliza call za mpenzi wako, lakini umekuwa hujui namna gani ya kuweza kufanya, unataka nikupe hii elimu, basi unaweza kunipigia kupitia namba ambayo unaiona hapo chini.